Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Hii ni exclusive interview na afisa masoko wa Azam FC Tunga, ambaye leo hii amekuja hapa kuzindua jezi za Azam FC. Tutazungumza naye hapa mengi na tutajua jezi hizo zinapatikana wapi na wapi na bei yake ni shilingi ngapi. Mimi ni Sostenes Ndunguru, endelea kutufuatilia hapa.
Kwanza nitumie fursa hii kwanza kushukuru vyombo vyote vya media vilivyokuja leo hapa na blogs ambazo mnaziona nembo zao. Kuna Bongo 5 hapa, kuna Show Azam hapo, kuna online TV. Lengo ni kufanya mpira wa Tanzania uweze kwenda mbele. Nadhani mmeona miaka mitatu hii karibuni watu wamekuwa wanakompiti kufanya usajili uliokuwa bora na pia wanakompiti kwenye issue ya jezi. Na miaka mitatu hii jezi zetu zimekuwa bora sana, kwa maana tulianza na mtoko wa taifa, slogan ya mtoko wa taifa. Sasa tumesogea mbele kwenye mtoko wa bara Afrika. Lengo ni kwenda ulimwenguni, lengo kutengeneza ubora ule ambao ukiona wakina Real Madrid, leo wakina Barcelona. Lakini sisi kama klabu ya Azam FC leo tumezindua rasmi kabisa jezi za klabu ya Azam FC. Na kwanza kwa kupitia hizi blogu natangaza bei rasmi, kwa sababu mnaona nilipokuwa kule Azam TV nilikuwa sijatangaza bei, lakini nyie mmekuwa watu wa kwanza kabisa kusema kwamba jezi za klabu ya Azam FC 2023 kwenda 2024 zitauzwa kwa shilingi 25,000. Na hivi sasa ninapozungumza maduka yetu yaliyokuwa Livingstone na Agley biashara imeshaanza, na kule Chamazi Complex. Jezi zetu kuna za aina tatu, kwa maana lile chaguo la kwanza ambao ni jezi nyeupe, na kuna lile chaguo la pili ambao ni jezi ya blue tutawaonyesha, na lile chaguo la tatu ambalo mwaka jana tulikuwa na jezi nyeusi, lakini msimu huu tumekuja na jezi ya gold ambayo unaweza hata kwenda kutolea mahali kule. Lakini lengo ni kumfanya kuendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Na ukiangalia mwaka huu tumezidisha ubora zaidi. Kwanza ukiangalia pattern zetu za jezi zetu tumeweka security code ambayo tuna uwezo wa kutambua kwamba hii hapa, hii pattern hii sio ya kwetu na hii ni ya kwetu. Lakini lengo ni kulinda haki miliki za nembo ya klabu ya Azam FC. Kama mnavyojua, moja ya chanzo cha mapato ya klabu ya Azam FC ni kuuza wachezaji, kuwa na sponsor na kuuza nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa sisi kama sisi tumejipanga kuhakikisha kuzuia hilo, lakini sambamba na hilo, mwaka huu tumesikiliza kilio cha fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania, kwa maana tumeleta vitu vingi zaidi. Nadhani mmeona tumeleta polo t-shirt, tumeleta kofia kali, tumeleta simple t-shirt, tumeleta full tracksuit, tumeleta mabegi, tumeleta skafu. Mwezi mmoja uliopita tuliongeza tukaleta nani bendera za klabu ya Azam FC. Lengo ni kumfanya shabiki wa Azam FC akiwepo Chamazi Complex awe amevaa nembo ya klabu ya Azam FC kuanzia chini mpaka juu. Lakini kubwa zaidi ni kuwaambia tu wadau wa michezo Tanzania, sisi ndio tumeleta jezi bora kabisa. Nadhani mnaona miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunazindua jezi zetu, tukizindua hapa zinafika mlima Kilimanjaro. Lakini sambamba na hilo, msimu huu tumeona matangazo yetu katika Instagram zetu, tumeamua tutakwenda kwenye kituo chochote kingine, aidha iwe Serengeti, iwe Mikumi, iwe Udzungwa. Lengo ni kuisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ni kuhakikisha kwamba vilabu pia tunaonyesha mchango wa kuweza kuitangaza Tanzania. Lakini kubwa zaidi, jezi zetu zimekuwa bora sana za msimu huu. Ukiangalia jezi hii ya blue hii, yani jezi fulani ambayo kwanza amazing. Ni kwanza ukiangalia mchanganyiko wake wa kala, ni mchanganyiko ambayo una uwezo wa kufua na maji yoyote bila ya kutoka hata rangi. Lakini pia jezi yetu ina air space ambazo zinamfanya mtu akifanya mazoezi hewa kuingia na kutoka, kwa sababu ukiwa unafanya mazoezi hewa isipoingia na kutoka ndio sababu pia kuwa ya jasho linakuwa kubwa. Lakini isitoshe tu kwamba ukiangalia nembo yetu, nembo bora tuliyoianzisha imekuwa katika kiwango kizuri. Lakini pia kuna mdhamini wetu wa Bagamoyo Sugar hapa, nadhani mnamuona. Lengo ni kufanya jezi na kuwa bora. Lakini kubwa zaidi niwaambie tu wa Tanzania, jezi zinaanza kuuzwa rasmi leo Tanzania nzima. Tuna mawakala Tanzania nzima, kwa maana kesho asubuhi mtu akienda Mpanda, akienda Kigoma, akienda wapi, leo kuna magari yashaanza kusafiri, zingine zinasafiri na mandege. Lengo tu kuwafanya Watanzania ndani ya wiki hii wawe wamepata jezi zilizokuwa bora. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru kwa sababu mmetumia muda wenu kuhakikisha kwamba tunaweza kuzindua jezi pamoja na kushirikiana. Huu ndio tasnia, kwa sababu mpira hauwezi kwenda mbele bila kuwa na blog, mpira hauwezi kwenda mbele bila kuwa na waandishi wa habari, kwa sababu nyie ndio moja ya sababu ya mtu kujua ubora wa jezi. Lakini mwaka huu tunatembea kifo, tukisema mtoko wa taifa na mtoko wa bara la Afrika ndio unaenda kuonekana.
Umetaja sehemu mbili tu ambazo zinapatikana jezi kwa hapa Dar es Salaam. Vipi, najaribu kufikiria wingi wa watu ambao wako hapa Dar es Salaam, wale wapenzi washabiki wengine ambao hawapo nje ya hapa mjini, wanapatikana huko pembezoni mwa mji. Hao mmetengeneza mkakati gani kuhakikisha mnawafikia kwa muda na wakati pia?
Uzuri, wiki moja iliyopita tulikuwa na kikao na wafanyabiashara ambao tunadili nao katika masuala ya jezi na wengine ambao walikuwa mbali, tulifanya Zoom meeting katika kuhakikisha kwamba jezi zinafika sehemu zote. Kwa hiyo niwatoe shaka tu wa Tanzania, kuanzia leo muda huu mpaka kesho jezi zitafika takriban ya sehemu asilimia 50% ya Tanzania, kwa sababu tulishaongea nao na walishafanya pre-order na tayari order zishafanyika. Sasa hivi kuna ndege zinasafiri huko ambao walipia kwenye ndege na ambao waliolipia kwenye mabasi sasa hivi zinakwenda, na imani kuanzia kesho mpaka mida ya saa 4 saa 5 jezi zitakuwa zimefika kwa asilimia 50. Ila tuna mawakala Tanzania nzima, sio tu mawakala, ni mawakala ambao wenye uweledi na wanauza kitu ambacho kilichokuwa bora na tunawatambulika. Na hivi soon, nadhani leo au kesho, katika Instagram zetu na mitandao yetu mingine mtaona wale official mawakala wetu ambao wanatakiwa wauze nembo ya klabu ya Azam FC.
Tumeona jezi moja tu hii ya blue ambayo umeivaa mwenyewe, zingekuja na jezi nyingine nyeupe na gold ili tuweze kuziona, watu waweze kuzitazama hizi.
Bwana samani bwana, watu waone hiyo jezi nyeupe hiyo bwana. Dada, tuone na jezi nyingine.
Ipo mkononi hapa, unaweza ukaichukua ile pale mkononi.
Lete ya mkononi kidogo kwanza.
Ah,
Vyote atakavyotoa bosi wangu unatakaje?
Wewe tuionyeshe.
ionyeshe tu hapo.
Kwa hiyo tuionyeshe hii jezi. Hii bwana ndio jezi nyeupe. Ukiona hapa dada, karibu bwana.
Dada njoo.
Umeona eh? Ukiona hapa utaona ukiona hapa kwangu, hii ndio jezi ya kwanza wanavaa wapiganaji wa klabu ya Azam FC. Jezi ya pili ni hii hapa ambayo nimevaa mimi hii hapa. Jezi ya tatu ni hapa, unaweza ukatolea hata mahali. Lengo ni kuhakikisha kwamba tuna compete na tumeleta, ukitaka kuangalia miaka mitatu minne hii tumeleta ushindani wa jezi bora. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tunatengeneza jezi bora, na nimekwambia tu sisi lengo ni tunaweza kuzindua sehemu yoyote kwa lengo tu la kutengeneza kitu kilichokuwa bora. Na mmeona, niwadaulia tena miaka ya nyuma, mmeona tumefika huko mlima Kilimanjaro.